Tawale, karibu mahojiano yangu na Saleh Ally Jembe, tupige na story tueleze namna ambavyo ameona mashindano ya CHAN kwa mara ya kwanza. Tanzania tumeshinda michezo mitatu mfululizo na kuingia hatua ya robo finali kwa mashindano ya CHAN, lakini pia sakata linaloendelea sasa hivi la Clement Walid Mzize, yeye na Young Africans, mambo yameendelea kuwa magumu. Tunasikia upande wao wa wakala wake akizungumza, lakini Young Africans wao bado wamekaa kimya. Tuko naye hapa Saleh Ally Jembe. Jembe, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Alhamdulillah, kwema.
Ah, fresh.
Hemedi Morocco na benchi lake zima limefanikisha Tanzania kushinda michezo mitatu, alama 9 na robo fainali. Ni mafanikio makubwa kiasi gani kwa wazawa, lakini unazungumzaje kikosi chetu kwa ujumla?
Ni naweza nikasema ni mguu mzuri na tulikuwa tunastahili kuwa hivyo kwa sababu kwenye CHAN Tanzania ni top 5 ya ligi, si ndio? Na wachezaji wanaocheza kwenye CHAN sio wale wa AFCON kwa maana ya tunakutana na wachezaji wengi wanaotoka Ulaya au wanaotoka nje ya Afrika. Tunakutana na wachezaji wengi wanaotoka au wote wanaotoka kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo sisi tunastahili hiki tulichokipata kwa maana ya ubora wa ligi yetu. Lakini timu imekuwa na ubora wa maandalizi. Lakini timu imekuwa na motisha ambayo imetengeneza morali kubwa kwa maana ya serikali imetengeneza motisha kubwa kwa wachezaji. TFF imetengeneza maandalizi bora kwa kikosi, lakini benchi la ufundi maana yake limejituma na wachezaji wenyewe wamejituma, na mashabiki kwa kiasi chao wamejitahidi kujitokeza kwa wingi. Na ni jambo ambalo limefanya Tanzania kuandika record kwa sababu tunahesabu mechi tatu, lakini kabla ya mechi tatu hapo tuna mechi nyingine za kwenye pre-AFCON. Timu yetu ilifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo utaona timu imekwenda kama mechi sita bila kupoteza. Ni jambo zuri na ni jambo la ambalo linatupa nafasi ya sisi kuona kuna kitu fulani tulikuwa hatuna kinawezekana. Kwa hiyo niseme tumeanza vizuri na I hope tutamaliza vizuri.
Hemedi Morocco mzawa ambaye tunasema amefanikiwa zaidi, unamzungumziaje?
Unajua Morocco amekuwa kwenye hii timu, bahati nzuri na mimi nimekuwa nipo karibu nao mara nyingi. Amekuwa kwenye upside down zote za kikosi cha Taifa Stars. Na kama unakumbuka alikabidhiwa timu ikiwa kwenye AFCON. Baada ya mechi ya kwanza kupoteza dhidi ya Morocco, akakabidhiwa timu kwenye AFCON yeye, tukatoa sare mbili na Zambia pamoja na DRC. Na uliona hata DRC walienda mbali sana. Tulicheza na timu bora lakini aliweza kufanikiwa kufanya vizuri. Lakini juzi hapa alikuwa kwenye timu ya under 20, umeona hawakufanikiwa kufanya vizuri. Na tena amerudi kwenye timu ya wakubwa amefanikiwa kufanya vizuri na benchi lile lile. Kwa hiyo wana hizo upside down zote tunaziona, yeye, Julio, Mgunda, lakini kuna Osama yule ambaye yeye ni Mwalgeria mwenye pia asili ya Saudi Arabia. Maana yake ni watu ambao wanashirikiana na wameshajua ubora wa timu yao. Lakini niwakumbushe pia timu yetu ina wachezaji wengi ambao wengi ni vijana vijana. Lakini tuseme tusitoe, tusiwe wachoyo wa fadhila. Tuseme pia shukrani kwa Simba na Yanga. Ile hatua ambayo wamekuwa wakipiga kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya either ni Champions League au Confederation Cup za CAF, wamekuwa wanawajenga zaidi wachezaji wetu. Leo mchezaji kama Bacca au Dickson Job au Kapombe au Mohamed Hussein hawezi kuwa na hofu tena na mechi zote za kimataifa kwa sababu ni level ambayo wamekuwa wakiipitia muda wote. Hii inawafanya wanakuwa comfortable na kufanya vizuri zaidi, na ukiangalia defense yao kwenye mechi tatu imeruhusu bao moja tu. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kuwa ni sehemu ya strength ya kikosi chetu, ile hatua ambazo Yanga na Simba ambazo wamekuwa wakifikia. Kwa hiyo ni jambo zuri na niseme muunganiko huu utaendelea kutusaidia kwa muda mrefu, kwa sababu pia ukiangalia wachezaji kuna mchanganyiko wa age. Wako na umri mkubwa na wako na umri mdogo, na wengi wameingizwa pia, ukiwaangalia bado ni wadogo zaidi. Kwa hiyo kuna nafasi ya Tanzania kuendelea kufanya vizuri na kuzoeana, kwa sababu timu imekuwa inatoka kuanzia kwenye under 17, under 20 na sasa hivi wanaenda kuenda kwenye senior team.
Jembe, swala la Mzize limeshika headline, kila mmoja anazungumza lake. Wakala wake Jasmine Razaki amezungumza, amepokea ofa kutokea Esperance ya dola milioni 1, lakini kuna ofa ya Al Masry dola 700,000. Yanga bado wamekaa kimya, kwa maana wanasema hauzwi mtu hapa, dili limegoma. Unazungumziaje sakata hili la Mzize, lakini neno lako kwa Young Africans kumruhusu kijana kuja kutafuta malisho sehemu nyingine?
Mimi kwanza navyoliona hili swala, sijui kwa nini kuna vile vitu vyepesi vinavyowezekana au kama haviwezekani visiende straight, kuliko kuingia kwenye kila kitu lazima kiingizwe kama kwenye propaganda hivi. Yani Hata jambo la kawaida lazima lionekane kubwa, liingizwe kwenye mzunguko mrefu, ionekane atajwe mtu fulani, fulani azungumziwe, asipozungumziwa yani yeye inaonekana kwamba jambo halipo. Mimi naona ni vitu vya kizamani vimepitwa na wakati. Lakini kwenye swala la Mzize mimi ninachokijua, kulikuwa kuna ofa hiyo ya Qatar, alafu kuna ofa hizi mbili, moja ya Egypt na moja ya Tunisia. Na taarifa nilizonazo ni kwamba ofa ya Qatar, klabu imezungumza na klabu kwa maana ya Yanga na wamekubaliana, lakini haijazungumza na management ya mchezaji. Na utaratibu ni klabu izungumze na klabu nyenzake, alafu baada ya pale izungumze na management ya mchezaji. Alafu ofa ya Egypt ambayo inatoka Al Masry ni klabu imezungumza na klabu, imezungumza na mchezaji kwa maana ya management. Hali kadhalika hivyo hivyo Tunisia kwa maana Esperance. Na ukiangalia kwa Esperance wao ofa yao ndio kubwa zaidi kuliko hata hiyo ya Qatar. Kwa kama ni hivyo, mimi nilikuwa nafikiri ni vizuri sana kuliko kutengeneza hii iwe kama marumbano tena, kutaka kuonyesha ni kila kitu cha Yanga kikitaka kufanyika lazima kiingie kwenye mgogoro, labda tukuze social media au tufanye kitu fulani. Badala yake waangalie tu maslahi pia ya Mzize. Yanga kama klabu ndio wana wenye haki namba moja kwa sababu they are owners of the player, na lakini management ya mchezaji ambayo hata wao Yanga wamesha saini mkataba ulisainiwa mwaka 2022 kwamba management ya mchezaji itakuwa chini ya huyo wakala wake Yasmin au ni meneja wake Yasmin. Basi ni vizuri tu kila mmoja aheshimu pati ya mwenzake, wakae kwa manufaa ya Mzize, basi wakubaliane kama ni klabu, kama ni maslahi, kile kinachowezekana, ili wamsaidie huyu bwana mdogo aweze kusonga mbele kwenye maisha yake. Marehemu Rais Ali Hassan Mwinyi alisema maisha ni hadithi. Kwa kuna hadithi ya Mzize kutoka dereva bodaboda, kutoka hawezi hata kupata kodi, anakutana na mtu kama Yasmini ndio anaanza kumsaidia hadi anakwenda kununuliwa milioni 1, labda anaweza kulipa mshahara dola 10,000 20. Nafikiri ni story nzuri sana ya maisha yake. Kwa hiyo ni vizuri wakampa priority yeye kama kijana ambaye anatafuta maisha yake, na tujue kwamba nyuma yake ana familia, haiwezi kuwa familia ya matajiri, ndio maana yeye aliendesha bodaboda ili aweze kuwasaidia familia yao. Kwa hiyo wasichukulie kitu kama cha kuchezea maisha yake, waangalie maslahi yao au waangalie lile lenye uwezekano la kuifanya Yanga ipate maslahi yake, kijana apate maslahi yake, baada ya pale aende akaendelee na maisha yake, kwa sababu kwa nguvu yake amejitolea kadri ya uwezo wake akiwa na Yanga. Yanga wamempa platform na yeye kaitumia vizuri. Basi kama wa Yanga wanataka kufaidika wafaidike, na kijana anafaidike, afu akaendelee na maisha yake.
Mzize ana thamani ya dola milioni 1.
Nataka nikwambie kwa Afrika moja ya tatizo kubwa sana ni striker. Na hata ukiangalia wewe leo, hata kama una mdogo wako anataka kucheza defender, kama unaweza kumbadilisha akaenda kucheza striker, basi lifanye hilo, kwa sababu ndio shida kubwa sana. Tuliwahi kumjadili Mzize hapa, nilikuwa nakwambia kama tukiachana na Boko ambaye anakwenda kustaafu kwa Tanzania, striker alikuwa anakuja pale kipindi kile kwa ni Mzize. Lakini wewe angalia Mzize amekuja, hata hiyo consistency amefanya vitu vyake kama misimu miwili mitatu, anaenda kuendelea kufanya vizuri. Angalia Tanzania imeweza kukataja mastriker kama wanne, watano, sita, wote wamekwenda wanapotea. Anakuwa mfungaji bora sio Salim Aye msimu huu, baada ya pale kesho humuoni. Anakuwa Abdulrahman Musa sio msimu huu, msimu unaofuatia haumuoni. Kwa hiyo huyu Yanga msimu unaofuatia haumuoni. Kwa hiyo sio jambo dogo kuwa striker fuka maintain ile aina yako ya uchezaji, aina yako ya kufanya vizuri, na umemwona Mzize wakati ana maintain amekuwa anapanda zaidi. Afrika kuna shida ya ma strikers na utaona hata wao wanamchukua kwa bei kubwa dola milioni 1. Ukiangalia kina Samatta wa kusajiliwa fedha hiyo, kina Ulimwengu wa kusajiliwa fedha hiyo, hata kama ilikuwa ni zamani, lakini bado kwa sababu ya bei ya striker. Angekuwa ni defender, bei yake lazima ingekuwa chini. Dola milioni 1, 2.5.4 something billion sio jambo dogo. Kwa hiyo tusiache hii ikapita, na saa zingine itakuwa ni sehemu ya inspiration kwa vijana ambao wanakuwa au walikuwa wanacheza mpira wanaamini haiwezekani. Wakiona huyu aliyepita kwa dereva bodaboda amekwenda kuja kucheza mpira, amekuwa star wa Yanga na star wa nchi, leo ananunuliwa kwa mamilioni ya fedha kwenye nchi kama ya Tunisia, ambao mimi nimewahi kwenda Esperance nafikiri ni mwaka 2009, na kama sio 2009, 2007, na tulienda na Yanga tukafika pale tukagongwa 3-1, 3-0, na Yanga ikawa imetolewa kwenye mashindano kwa sababu mechi hapa ilikuwa ni sare. Tulipata nafasi ya kutembelea Academy Esperance Nafikiri one of the best academy ni ya kwao wao kwa Afrika hii kubwa, ina watoto wengi kutoka Senegal, Guinea, sio hapa wanachukua wachezaji wa Afrika Magharibi kwa ajili ya kuwakuza baadaye kwa ajili ya timu yao na ikiwezekana kuwauza Ulaya. Lakini leo wameruka kule, wamekuja kwa mchezaji ambaye hata kwenye academy hajapita, Clement Mzize, sasa hivi Walidi Mzize, si ndio? Wanakwenda wanatoa dola milioni 1 yao, sio jambo dogo. Kuna kitu wamekiona na naamini hata sisi tumekiona hicho kitu. Lakini unaona Mzize wakati anataka kwenda mfano labda Tunisia, anatakiwa Egypt, wakati anatakiwa kwenda Egypt anatakiwa Qatar. Hili sio jambo dogo. Kwa hiyo hii pia tu hata kabla Yanga na Yasmin hawajakaa au hawajakubaliana, kwa wachezaji wa Kitanzania waamini kabisa kwamba hata wao inawezekana, lakini tukubali nyuma ya mafanikio ya Mzize, ukiachana swala la management, kuna swala la yeye binafsi, lazima anajitoa kufikia hapo alipo. Haiwezekani Mzize jambo limekuja akiwa amelala tu amepumzika, afu mambo yanakuwa mazuri hivi.
Lakini Jembe
Samahani, samahani, samahani ile mzuri. Bosi, tutakao tuambie, kuna dhana inazungumzwa kwamba dili za Yanga kuuza wachezaji nje waga zina ukakasi na ugumu kidogo. Kwako kama umewahi kusikia kwa ujemedari wako kwenye tasnia ya habari, unafikiri hii dhana inaletwa na nini?
Imekuwa miaka hiyo mingi, yani imekuwa miaka mingi kwa sisi tumekuwa kwenye mpira wa Tanzania. Sijui kama sasa hivi kweli inatakiwa iwepo. Kipindi kile ilikuwa unajua viongozi wengi wa Yanga walikuwa wale ni viongozi wanaoendeshwa na mashabiki. Yaani viongozi wanataka kuona mashabiki wanafurahia nini. Nitakupa scenario moja. Dibili Jonas Lunyamila alipata nafasi ya kwenda kucheza Ujerumani, timu ya daraja la pili. Akiwa kule viongozi wa Yanga walifanya juu chini mpaka wakamrudisha, kwa sababu Yanga kile ikicheza kwenye mechi wanakosa ule utamu na udambwi udambwi wa Edibili. Lakini kuna wakati fulani wakati huo alikuwa wakala wa FIFA Damas Ndumbaro, sasa hivi ni mwanasheria, ni waziri wa katiba na sheria. Alimtafutia timu Sweden, nafikiri kwenda Syrianska kama sijakosea, Jerry Tegete. Akiwa kule Yanga ilikuwa imebakiza mechi moja na Simba, na hapo Simba nafikiri alikuwa ameshakuwa sijui bingwa kama sijakosea, lakini walifanya juu chini mpaka Tegete ambaye alikuwa ndio top striker wao walimrudisha, yani wakamchomoa kule, ameshapata kazi ya mshahara dola 2500 kipindi kile ni nyingi, lakini walifanya juu chini mpaka wakamrudisha Tegete Dar es Salaam. Akaja akacheza ile mechi, nakumbuka alifunga mabao mawili Tegete, moja la penalty na moja la kawaida. Mechi ikaisha kwa Yanga kufungwa mabao 3-4, bao la 4 la Simba likifungwa na Mkenya mmoja anaitwa Hilary Chesa. Sasa utaona anarudishwa, lakini ligi imeshaisha, Yanga ameshika sio bingwa, kwa sababu ya mechi ya Yanga walifanya juu chini mpaka wamuone Tegete. Nini? Kwa sababu mashabiki, yani viongozi wakichekechwa na mashabiki, basi wanafanya kile cha kuwafurahisha mashabiki, sio kuangalia ule uhalisia. Mfano klabu itaingiza fedha, itajitangaza kuwa na wachezaji wengi nje. Imekuwa hivyo, hata Msuva na yeye aliondoka kwa tafrani kadhalika na kadhalika. Lakini kwa uongozi wa Yanga na uona sasa hivi, mimi ninaamini wanakuwa wanaelewa nini maana ya kuuza mchezaji na nini maana ya kununua mchezaji, wakati wa kumuuza huyo mchezaji na wakati wa kutomuuza. Na ukiangalia Yanga kwa sasa hivi kwamba walisajili striker nafikiri kutoka ambaye alikuwa ni MVP wa, achana na MVP wa Ivory Coast yule. Nafikiri ni one of the good strikers, ndio. Achana na huyo wa Kongo si alikuwa
Ekuwa unasema ni Ekuwa Augustine
mimi namsemea yule. Mimi simsemee yule mwingine alikimbia.
Boye
Hata yeye mwingine alikuja alipotea wapi, alikuwepo msimu uliopita yule. Msifia sana Ali, kuna striker moja ni kama wing lakini anacheza kama striker. Anaitwa nani?
Ikangalombo.
Kangalombo. Ulimpeleka wapi yule?
Kangalombo.
Maana Ali aliniambia huyu hatari ataua, akauawa yeye, hata simuone ameenda wapi. Kwa hiyo ni hiyo hali ya kuendeshwa na mashabiki, lakini uongozi wa sasa hauna, nafikiri naamini hauwezi kuwa na aina hiyo kwa sababu ya uelewa zaidi wa kimpira. Kwa hiyo ni vizuri wakampa nafasi Mzize. Akaenda, sababu tumeona sasa hivi mfano Msuva alitokea Yanga, ingawa ilikuwa kwa purukushani na tafrani, lakini leo katutangaza sana kwa maana ya nchi yetu, si ndio? Kwa nchi alizocheza. Aziz Ki alikuja hapa, utakuwa mfano mzuri wa uongozi wa Yanga, wamemwachia ameenda Wydad, si ndio? Mayele hakuwa mchezaji wao actually, alikuwa ni mchezaji wa nini wa AS Vita, kwa Maniema akitokea AS Vita. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji wa mkopo, walikuwa hawana uwezo wa kumkatalia au kumwachia aende. Badala yake ilikuwa lazima wawasikilize wenye mchezaji, lakini bado amepata platform ya Yanga, kachezea hapa Tanzania na hapa ndo alipojulikania wakati wakienda finali ya Confederation Cup. Kwa hiyo mimi ninaamini kuna vitu vinatakiwa vibadilike kutoka ile maisha ya zamani ya kuzuia wachezaji bila sababu za msingi.
Lakini Jembe, Yanga na Simba sasa hivi wameshaona utamu wa mashindano ya CAF. Huenda wanaona tukimtoa Mzize na target yetu tunahitaji labda tufike nusu finali. Na umesema tatizo la African striker na wao striker wanaye, na huenda project yao bado haijakamilika, ndio maana inakuwa gumu kumwachia.
Mimi nimeona kama Yanga walikuwa wanalijua hivi.
Sababu kama unafikiri sasa hivi ni mara ya pili Mzize ametakiwa, na ya mwisho ilikuwa kama anaondoka na mkataba wake unaisha, Yanga kufanya juhudi kubwa sana kumsainisha. Kwa naamini kabisa walijua litakuja na watamuuza kwa bei kubwa, na dau la dola milioni 1 limekuja kwetu sisi, kwa maana mchezaji mzao nafikiri mara ya kwanza. Kwa hiyo watakuwa walijiandaa, ukiachana kuwa na Dube, lakini wamesajili mastriker tena, si ndio? Ehe, kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga walijiandaa na hili. Matumaini yangu mimi safari Mzize atakwenda ili tuweze kuona kipya na mapya ambayo yataufanya mpira wetu ubadilike, kwa sababu pia hauwezi kuwa umemng'ang'ania tu mchezaji siku zote. Kama vile wewe unavyoweza kusajili wachezaji kutoka sehemu nyingine na mchezaji wako pia anaweza akasajiliwa sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima ukubali kwenye in huwa kuna out na kwenye out kuna in, si ndio? Kwa hiyo mimi ninaamini Mzize atakwenda.
Jembe, tumepewa heshima ya draw ya CAF kufanyika Tanzania na vilabu vyetu shiriki vinne vimepangiwa wapinzani. Young Africans wao wataenda kule Botswana, Simba wataenda Angola, hapa Singida atadondoka kwa jirani zetu hapo Rwanda, na mwenzake Azam FC. Nafasi zetu vilabu vyetu kwenye hizi hatua za awali, unazungumziaje wapinzani waliopangiwa?
Mimi nafikiri hakuna mechi nyepesi na hakuna timu ya kubeza, na nimeona kuna watu walikuwa wanasema Simba akapata mchekea kwa sababu anakwenda kucheza Botswana. Nafikiri bado wana kumbukumbu ya safari moja kutolewa na timu ya Botswana. Exactly. Kwa hiyo hakuna sababu ya kudharau, inatakiwa tu maandalizi yawe ya kutosha, na kwa sababu itakuwa ndio bado watu wanajitafuta na timu zao na wale wachezaji wapya. Mimi nafikiri ni jambo zuri la kulifanyia kazi, kwa maana utakapovuka hapo ndio utakwenda kwenye hatua nyingine. Lakini kikubwa sana kufanya maandalizi. Mfano ukiangalia Azam msimu uliopita alitoa timu kutoka Rwanda. Ukiangalia Rwanda na ligi yetu sisi, ligi yetu sisi ni bora zaidi kuliko ligi ya Rwanda. Hiyo pia inaweza nikawa ni sehemu ya funzo pia, hata kama ni Singida au nani, kwamba bana Rwanda pia sio sehemu ya kuidharau. Kwa sababu Rayon Sports ni timu yenye mashabiki wengi zaidi Rwanda. Ni timu ya wananchi. Alafu APR ambaye ni timu maarufu zaidi Rwanda na ni timu ya jeshi. Kwa hiyo hilo lazima walijue kwamba ni timu ambazo zinataka kufanya jambo zuri, na wao wanapokutana na timu kama za Tanzania pia inakuwa kama vile Tanzania imekutana na timu za Misri. Kwa wanajipanga na sehemu ya mafanikio makubwa ni kuzishinda timu zinazotoka Tanzania. Kwa hiyo hakuna kitu chepesi. Timu zetu zifanye maandalizi ya kutosha, na especially ambazo zitakuwa kwenye Confederation Cup. Mfano Simba alifanikiwa kwenda finali msimu uliopita. Kwa wale kwenye Confederation Cup wana deni kubwa sana. Lakini tukumbuke pia Azam walitolewa mapema sana kwenye michuano msimu uliopita. Wana deni na wenyewe la kupiga hatua, ikizingatia sasa hivi wana kocha mkubwa Afrika, wana usajili mzuri ambao tumeuona, na imekuwa ni miaka yote hivyo usajili mzuri, lakini michuano ikianza mpaka wanasema Azam hivi aliyewaloga Azam ni nani? Kwa hiyo safari nafikiri waongeza kuitoa hiyo nation kwa kufanya vizuri zaidi. Simba na Yanga tunawategemea, tutarajii timu yote idondoke mapema kabla ya group stages, kwa sababu unapotoka hapo ukiingia kwenye group stages tayari unakuwa na uhakika wa mechi sita. Mechi sita hizo zinaweza kukutengenezea nafasi ya kurekebisha na kurudisha kile ambacho tunaweza kama umepoteza. Lakini kwenye mechi za mwanzo hapa inakuwa ukikosea unaweza tena ukawa umeondoka. Kwa hiyo kwa sisi kutoka kwenye hatua hizi timu yetu yoyote itakuwa ni aibu kubwa sana.
Simba katoka fainali ya shirikisho umesema hapo, na watu wa baadhi ya wadau wameshangaa kuiona inaanzia hatua za awali kwenye mashindano haya, kwa maana miaka karibuni imekuwa wao wanaanzia hatua ya pili kama Yanga wanaanzia hatua ya kwanza.
Hatua sema wanaanzaga hatua ya kwanza, hii hatua ya awali watu imewashangaza.
Ni mabadiliko ya mfumo wa CAF ambao wameubadilisha kulingana na zile points na kadhalika. Lakini mimi kwangu ndio naona jambo zuri sana. Sijui ni kwa nini, kwa sababu naona unapokuwa na timu yenye wachezaji wengi wapya, nafasi nzuri sana. Unajua, umeona hata Yanga mara nyingi ilikuwa ikifanikiwa kwa sababu wachezaji wao wengi walikuwa wanaenda kuwajaribisha na ile timu kama ya South Sudan wale, Zala ni wale, alafu mechi msimu uliofuatia wakapewa tena timu nyingine. Kwa hiyo inakuwa ni nafasi nzuri sana. Wale Burundi kama unakumbuka, they challenge Yanga vizuri sana. Walicheza soka safi sana. Lakini sasa Yanga ile timu yao unapata muunganiko ule na unapata ile niseme hamu ya Champions League. Unajua mtu hata kama ni timu nyepesi lakini bado ile utambuzi kama tunacheza Champions League sio ligi ya nyumbani unakuwepo. Kwa hiyo itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa timu zetu kufanya vizuri na kujipanga kwa ajili ya mechi zinazofuatia. Kwa hiyo sio jambo baya na watu walikilichukulia positive, mimi naamini itakuwa msaada kwetu.
Jembe, Yanga wametoa ratiba ya mkutano mkuu ambao unaenda kufanyika pale Julius Nyerere. Mara nyingi umekuwa ukijaribu kuuliza mikataba ya Yanga inakuwaje nini. Juzi wameingia mkataba na Haya, wameweka hadharani 1.5 bilioni wamesaini na kampuni ya Haya.
Yanga wanaenda kwenye mkutano, unawashauri nini wanachama? Kwa sababu mkutano wao hawaingii watu wote, wanaingia baadhi ya wanachama.
Mkutano unafanyika lini?
Tarehe 9
Tarehe 9 mwezi ujao.
mwezi ujao.
Sio mbali na sio mbali, na nafikiri hebu tuache, tutakuja tuuzungumzie vizuri huu mkutano. Ingawa mimi nilikuwa nasema wanachama sasa wanatakiwa wakiingia kwenye mkutano wasiwe waoga. Yaani ni vizuri mnapopata nafasi ya mkutano muulize vitu vyote ambavyo vinawatatiza, na especially wale wachache wanaopata nafasi ya kuingia kwenye mkutano wanakuwa ni wawakilishi wa wengi. Kwa hiyo ni vizuri na wao wakauliza maswali ya kutosha. Kuuliza maswali sio usaliti, na kuwa muoga sio ndio kuunga mkono, au kunyamaza mnasema kufa na tai shingoni sio ndio kuisaidia klabu, au kuhofia tukiuliza matokeo ndio yatakuwa mabaya, mimi bado sielewi. Kwa hiyo mimi nachosema waulize vitu vyao vyote vinavyowatatiza. Mkataba umesema Yanga wameingia na haya, ni jambo la kuwapongeza, lakini kuna vitu watakiwa mashabiki pia au wanachama wanaopata nafasi pia kupata ufafanuzi kuhusiana na hivyo. Mimi nafikiri ikifika time karibia karibia hivi mkutano mnitafute, tutazungumza na mimi ni challenge vitu vyangu ambavyo wanachama wakiona wanaweza kuuliza sawa, wakiona hawawezi kuuliza sawa, lakini kwa sababu najua mimi haki yangu na na uhuru wa kuhoji, basi nitaweza kuhoji hivyo vitu. Niliwahi kuvihoji kipindi fulani kikawakasirisha sana hali na ndugu yangu hapa, lakini haina shida, tahoji tena kwa sababu mimi sihofii mtu amekasirika, kwa sababu mimi nafurahia mtu ananijibu kwa hoja. Lakini kama mimi nikisema maneno mazuri na matamu kama haya afu nakasirika, basi mimi najua hii jamaa lina matatizo.
Tarehe 16 mkutano uchaguzi wa TFF, unazungumziaje swala la wajumbe na mgombea pekee ni President Wallace Karia ndo anaenda kutetea kiti chake. Hapa kati kulikuwa na maneno mengi, watu kwenda mahakamani kupinga nini, lakini kimya kimetawala.
Kesi imefunguliwa.
Tafsiri yake eh?
Mimi na taarifa kuna kesi au bado haijafunguliwa?
Tumeona kimya
Hata mimi na taarifa kuna kesi. Sasa uchaguzi mimi kama nasikia hivyo, hebu
Kuzuia picha hiyo kwa jumla, wewe unasemaje? Haya mambo yote
wafuate mimi
na TFF wamesimamia pale pale kwamba uchaguzi ni tarehe 16.
na mimi natamani uchaguzi uwepo, hata kama hao wanataka kufungua kesi au wamefungua, mimi nafikiri wanataka kutuvuruga kwa niaba ya maslahi yao, lakini sio kwa niaba ya maslahi ya mpira. Yani naamini kabisa hata ukifuatilia waliofungua kesi watakuwa sio wadau wa mpira hasa, watakuwa ni watu tunasijui kama wamefungua wao wenyewe au kuna wamefungua kwa sababu ya mtu fulani, lakini procedures kwa maana ya utaratibu na kila kitu ya mpira vimefuatwa. Waache watu wafanye uchaguzi, sisi tuendelee na mambo yetu ya kuendeleza mpira. Kwa sababu tunachotaka sisi ni maendeleo ya mpira. Hata unavyoona kinachofanyika sasa hivi, watu wengi walikurupuka mwishoni hapa kwenye uchaguzi, kila mtu anataka kugombea, lakini utajiuliza mbona wakati mambo yanaendelea procedures za uchaguzi na walikuwa wanajua mbona hawakutaka kuingia. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile kamhemko fulani. Kwa hiyo mimi nafikiri kila mtu angepeleka mihemko yake apeleke nyumbani. Atuachie sisi hapa tufanye maendeleo ya mpira. Na we kama unaona unataka kumshinda Karia, umeshindwa sasa hivi, basi jipange kwa ajili ya nafasi nyingine ikija, uanze preparation mapema. Usikurupuke mwishoni afu anze kulialia si umeonewa na nini.
Shukrani.
Asante sana.